Ama ngoja pona.
He's okay. He can go home like that.
Amepata kitambo.
Comes back for the normal, that's called an ectopic. After 6 weeks akuje kulia. We allow them to go home like that.
So huyu mbona mmedischarge?
No, we usually give them a grace period of 1 week. Tukiona inakuwa ngumu, we follow up.
Sasa vile nimekuja hapa, wacha waende tu.
Mheshimiwa, tukimalizia kuna shida tena tuko nayo.
Wewe ni mgonjwa kweli?
Ameandikiwa chuma lakini mapato ni sina. Sasa hata nimezungua madaktari hawana uwezo wa kunihudumia kwa sababu bila hiyo chuma hawana sina uwezo wa
So mguu ilivunjika.
Yes. So there's a company in Eldoret. They brought me, we discussed, it's called, I've forgotten the name. He told me they can supply us, it's called titanium metals. They can supply us at will, but now they pay
How much is that?
They range from 40 to 60 depending on where you are. Yeah, so if for him, for example, we can pay like 30,000. Sasa kama hana hiyo pesa, I can order walete, but at the end of the quarter, we expect the payment. Sasa mimi nafunga mkono because I cannot pay.
Why don't you order for him, we will sort it out.
Okay.
Acha kulia hapo.
Jina yake nani?
Nani?
Godfrey Wanjala.
No, Godfrey Wanjala. Sasa Wanjala ni nini? Sawa, angalia hii kitu basi. Haya. Nani mwingine ako na matatizo hapa? Eh? Yako ni? Friday gani? Friday na Friday. Wiki moja inakwisha kesho.
Yeah.
Wewe umekaa wiki ngapi? Ulikuwa discharged lini? Juzi.
I think him just said, also we have to give people the time, but social work allow them to do their work. Bring the report. Otherwise, tulikuwa kila mwezi.
Let them go through the normal process. Wala wanatakana kutoka watoke. Sawa.
So we go.
Sawa sawa.
Wewe ni mtu wetu.
Kitanda. Matatizo.
What is the recommendation?
Kama ile
Pesa ni shida. Sometimes the hospital cannot stand for
Unless we order also we say something. Ni the same cost.
Same story.
Nini ilikuvunja mguu? Eh? Ulikuwa unaendesha speed.
Niligonga kwa kona.
Hmm?
Tukutanie kwa kona.
Ukagongana. Maana mnaingianga tu. Kwa junction jamaa wanakujanga tu. Sawa.
Unaitwa nani? Brian nani?
Brian Maina.
Maina.
Nani? Brian?
Maina.
Sawa, utasaidiwa. Hiyo chuma. Sawa sawa. Hayo basi, acha sisi twende. Hii maneno tutaangalia itakuwa mzuri. Asante sana. Eh? Wapi hiyo karatasi? Hii. Kwa hiyo kuna chemist kweli? Enda open.
Should be within the hospital around here.
Huh?
Yeah, daktari. Ile chemist hapo hospitali.
No, we don't have almost all the drugs. These are a few.
No, we have got to buy this. I'm told it's not here.
You see, the one which is stitched is okay fine. These three we have to buy from outside. Hii ndio iko. These are painkiller, very good painkiller.
Hii amepewa?
Hii iko, tunaona it's stitched. The other three is what we don't have.
Yeah, so where do you get this?
Maybe they buy from outside.
Are they still open?
This should be 24 hours open.
Mm.
Uko na nani? Ni nani yule?
Hapo kwa mgonjwa. Alipasuliwa tumbo, sio? You can get it.
Hapo na nani?
Hapa na wewe.
Ah, sawa.
Kuja tuone watatafuta dawa huko. Nani mwingine?
Mimi sasa nimepasuliwa tumbo pia.
Kelly? Eh. Hiyo yako tunaona iko sawa.
Tunampata hapo nje.
Sasa nitakana
Eh? Eh. Ndio nini?
Shida hivi.
Eh? Mm.
The problem is, you see this, usually the small intestine and the large intestines. This means they operated the large intestines, which is more, it has more infection, more bacteria. So, and it has a high risk of reinfection. So the reason we do that in theater, probably the infection is leaked. So they have to open and control the infection, and then continue the theater. So small intestine
Umeogopa kwenda kwa theater tena? Umeogopa?
Hapana, naogopa lakini malipo
Tuwaje kutengeneza mambo ya malipo tu waje kwanza. Wewe tibiwa kwanza. Mambo mengine tutaangalia bwana. Kama namna gani?
Sasa.
Hawajamkataza kwenda kwa theater kwa sababu ya malipo. Enda tibiwa, hii mambo mengine tutaangalia. Hilo jambo la muhimu.
Sawa.
Na utakuwa mzuri, utapona. Funika, funika.
Sawa.
Sawa sawa basi.